Mambo vipi? Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameniambia nifanye hivyo, sikuwa na hiana kufanya hivyo, japo sikuwa rasmi kwenye kuimba, na natumai pia mngependa muwasikie na wasanii wengine nao waapie vitu kidogo, si ndio? Lakini kabla ya kufika huko, kwanza tuzungumze kidogo, si ndio? Tuzungumze vitu ambavyo naamini kesho na kesho kutwa vitawafanya nyinyi muje kuwa wasanii wa baadaye, muje kuwa marais wa baadaye, mawaziri wa baadaye, muje kuwa waigizaji wa baadaye, si ndio? Kabla sijafika mbali kabisa, lazima nihakikishe kwamba itifaki inazingatiwa na nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Iringa. Asante sana, nashukuru sana mkuu, asante sana, asante sana, nashukuru sana kwa kutukaribisha siku zote.
Makofi tafadhali.
Niwaambie kitu kimoja, mmepata mkuu wa wilaya ambaye ni mzuri sana, ana roho nzuri, anasapoti sana vijana sana. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilolo Dangu Asia Abdallah, nakushukuru sana kwa kufika kujumuika nasi. Tunaamini kabisa una shughuli nyingi, lakini kwa upendo wako kwa wasanii na sanaa ukaona pana uje kujumuika nasi, na tunashukuru sana. Lakini nitambue pia uwepo wa katibu mwenezi Bwana Ramadhan Baraza, tunakushukuru sana mkuu, karibu sana. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila sana nisipomshukuru mwalimu wetu mkuu, mama yetu Monica, si ndio?
Monica safi.
Nitambue meza yote iliyokuwa imekaa hapa, lakini niwashukuru sana sana nyinyi sana. Pasipo nyinyi hakuna wasanii. Sasa sisi tutaimba kama nyinyi hampo, tunaimba nini sasa? Lakini kikubwa niwashukuru sana wasanii wenzangu ambao kwa pamoja tumeshikamana, tumekuja na ili wazo tukasema hapana, ni muda umefika sasa kama wasanii tutumie usanii wetu katika namna iliyokuwa nzuri. Wasanii tushikamane wenyewe, tusitengeneze matabaka ya chuki, kuchukiana. Tushikane, tufanye matamasha yetu, na moja ya tamasha ambayo tumeanza nalo Wasafi Festival. Thank you DJ. Na katika tamasha hili ambalo linawajumuisha wasanii mbalimbali wa kutoka Wasafi na ambao sio Wasafi, na maanisha wasanii wote ambao tunaamini nyinyi mnawapenda sana. Wasanii ambao wametoka wengine juzi juzi, lakini kaka zetu na dada zetu, mama zetu ambao tunaamini bila wao sisi tusingekuwepo. Wanamuziki ambao walianzisha huu muziki pia tuko nao katika Wasafi Festival kuonesha kwamba tunawathamini sana na tunaamini bila wao sisi tusingekuwa hapa. Dada zangu, wadogo zangu, vijana wenzangu wa Mwembetogwa, tukasema tukisema tuje tu tuimbe alafu tuondoka utakuwa ni wizi. Unajua kwa nini utakuwa wizi? Kwa sababu tunakuja kuchukua viingilio vya watu alafu tunaondoka navyo kwenu kula na Latifa. I make sense. Tukasema tukiwa kama wasanii ambao tunapendwa na tunasapotiwa, kwanza twende sehemu moja ambapo tunajua watu hao hawawezi kuja kwenye matamasha, waruhusiwi, pengine labda bado wana wanafunzi, twende pale bure kabisa. Na katika bahati yote, bahati ikaangukia Mwembetogwa. Tuko hapa. Ndugu zangu wa Mwembetogwa, tutambue kwamba wasanii hawa Gharama zao kiukweli ni kubwa mpaka kwenda kuperform, lakini wamesema hapana, tunafanya hii kwa sababu tunaamini wanafunzi wanatusupport na sisi tutaenda pale bure kabisa.
Jamani, makofi na vigelegele. Makofi jamani, shangilia wewe.
Lakini tukasema kwamba tunapoenda pale, kama kweli nia yetu ni thabiti, lazima tuhakikishe baadhi ya vitu wanavyotaka tuwasaidie, tuvisaidie kweli, tuwawezeshe. Na tukasema tunaamini kuna makampuni mengi ambayo yanatamani kuungana na sisi, basi tukaungana na baadhi ya kampuni ambazo tutazitaja, ambapo tumeleta vitu hivi hapa. Naomba mnisikize kwa makini. Kwanza kabisa tumewaletea madawati 200.
Makofi jamani, Mwembetogwa.
Madawati haya kushirikiana na ndugu zetu wa Asas, wakasema Asas kwamba kwa kuwa mnathamini vijana na sisi tutawawezesha, tupelekeni madawati pale. Asas tunashukuru sana. Na hii ndio maana halisi ya kusema wasanii mapinduzi ya kiburudani. Sio tu mnaenda mnaimba mnaondoka. Mnapoondoka Jokate Mwegelo, makofi kwa Jokate Mwegelo. Tazama maajabu ya sanaa na entertainment. Dada yetu Jokate yupo Kisarawe, lakini kwa sababu anajua lengo letu ni thabiti na tunakuja kwa wanafunzi, akasema hapana, kupitia brandi yake ya Kidoti ana madaftari yake, na akasema lazima pia niwasaidie nialete. Hatujaishia hapo au tuishie hapo hapo? Tuendelee ama tusiendelee? Ndugu zetu wa Pepsi wakasema hapana, hasa madaftari mtu ataandika na nini? Wakatoa makompas 500. Yana peni, sio yana kila kitu. Hebu nisikie kelele nyingi kwa ndugu zetu wa Pepsi, kelele nyingi kwa Pepsi. Tuendelee, tuishie hapo. Sasa ndugu zetu Asas na Mheshimiwa Jokate Mwegelo akasema hapana, tusiishie hapo. Asas wakaongeza tena peni 500. Na dada yetu Jokate Mwegelo akaongeza pia peni 500. Kwa hiyo ina maana kuna peni zingine 1000, 1000, 1000. Lakini tukasema kitu kimoja, hawa dada zetu ambao ni wanafunzi wa ndugu zetu ambao tunawapenda sana, tukisema tu tuwape hivyo hivyo, lazima kuna vitu vingine pia tuwasaidie. Ina maana Asas, Pepsi pamoja na Mwaluko Store. Mwaluko Store kwa naomba simama kidogo. Makofi nyingi kwa Mwaluko Store. Tukaleta kwa dada zetu wa Mwembetogwa pedi 1000. Ambapo Asas tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ndugu zetu Asas ambao wametoa pedi 500, Pepsi pedi 250 na Mwaluko Store 250. Hii ni kuonesha jinsi gani tunawathamini, tunataka msome vizuri dada zetu wa kutoka Mwembetogwa. Lakini pia mnaonaga mara nyingi navaaga suti, si ndio? Zile suti nyingi nazovaa mimi na wasanii wengi wa Tanzania zinatengenezwa na bwana yule pale anaitwa Specials. Specials hapa kwa kidogo. Na jezi zetu za Lipuli, kuonesha kiasi gani ni wazalendo wana Lipuli, zinatengenezwa na Mtanzania mwenzetu ambaye ni Special. Lakini Special akasema kwamba pia siku ya leo Analeta mashati ya wanafunzi 100. Ndugu zangu Wamwembetogwa, hii ndiyo maana halisi ya mapinduzi ya kiburudani. Mapinduzi ya hii ndio maana halisi ya Wasafi Festival. Wasafi kama wasanii tunaamini kabisa isingekuwa muungano wetu sisi wasanii tuliokuwepo hapa, hivi vitu visingekuja. Sengine ningekuja peke yangu tu, Diamond hapa angetoka madaftari 10, madaftari 20, lakini kwa sababu tumekuja wengi, kuna ndugu zangu wengi hapa, kina kaka zangu kina Juma Nature, kina Duduba, kina Dully Sykes, Moko, Chimbizi, Yankila, Lina na watu wengine wengi, imesababisha mwamko kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo pongezi kubwa ya hivi vitu vyote vilivyokuja, ningependa niwape wasanii wenzangu ambao tumekuja kwa pamoja, kwa sababu wangeamua kuweka chuki tu kusema kwamba Wasafi Festival si hatuji, si Wasafi, lakini wametazama katika mtazamo uliokuwa chanya wa kusema sisi ni wasanii ambao umefikia muda kama wasanii tuanzishe vitu vyetu tu tunafanya, na kesho na kesho kutwa inapokuja tena Moko Festival sisi tunaenda, inapokuja tena kaka yangu Juma Nature ana festival pia ameanzisha, au ana festival yake, ana tour yake, anasafiri. Sisi jukumu letu kumsupport. Ndio tunataka Tanzania design hiyo, ndio tunataka wasanii wa design hiyo, ndio nchi yetu na rais yetu na serikali anataka wasanii wa design. Mimi nawashukuru wote mnakuja hapa meza kuu, nawashukuru sana. Tunatakiwa tukafanye interviews na tukafanye sound check kwa sababu kuhakikisha tunawapa burudani iliyokuwa nzuri, lakini kama nilivyosema itakuwa ni vibaya sana sipowashukuru watu wote, ndugu zangu wa Pepsi, Asas, niwashukuru Mwaluko Store, dada yetu Jokate Mwegelo. Shukuru pia DCB Bank kwa sababu wako na sisi katika Wasafi Festival. Lakini siku ya leo kama sijaondoka, pia ningeomba nitoe health insurance, bima ya afya kwa familia 5 kutoka Resolution Company. Ningeomba nitoe bima ya afya kwa familia 5. Nikizungumzia familia 5 namaanisha kila familia kuna watu 4, ina maana watu zaidi ya 20 hapo kutoka Resolution. Lakini kupitia Star Times niwaambie kwamba leo show itakuwa inafanyika pale katika Samora, viwanja vya Samora, itakuwa inaonekana live kupitia Wasafi TV, si ndio? Lakini pia kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya akaniambia kuna watoto ambao kiukweli wanatokea katika mazingira magumu na wanasoma katika mazingira magumu, ukiacha kutokea Mwembetogwa, wengine kabisa wanatoka sehemu tofauti tofauti huku. Pia tuko nao hapa na tutawakabidhi nao hivyo vitu nao ili wakapata elimu iliyokuwa bora, si ndio? Mimi naomba sana tupendane, tusome, na dada zangu, wadogo zangu, tujitahidi sana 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 tuepuke mimba wakati tunasoma shule, si ndio?